Haya sasa mtazamaji, tunaendelea mbele na episode ya 15. Mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer. Burudani inaendelea mtazamaji. Karibu sana, jumuika nami uendelee kuenjoy, kufurahia tamthilia mbalimbali ambazo huwa nakuletea kupitia mtandao wa YouTube, ikiwemo na hii pia To Love or to Defy, kupenda ama kuamua kuasi. Kuna mengi katika tamthilia hii nataka nikwambie ambayo bado hujayaona, surprises zinakuja nyingi zaidi. Kwa hivyo endelea kuifuatilia mpaka mwisho tuweze kuona kisa cha tamthilia hii kinakwenda kukamilika kwa staili gani. Mimi niko hapa tayari. Je, wewe? Haya, tuendelee mbele.
陛下，求陛下为臣妾做主，臣妾只是一个
Nasi binti akaanza kujitetea mbele ya mheshimiwa. Anasema mimi nakushukuru kwa vile ambavyo umenipokea. Imeweza kuepusha mengi ambayo angeweza kuwa adha kati ya nchi hizi mbili.
诬陷臣妾。
Nashindwa kuelewa huyu Guardian hapa amekujaje na kupata hicho kifua cha kweja kusema mambo ya kukupotosha kabisa.
为了伪装依兰，
Halafu ni ukweli ameleta mpaka mtu kabisa wa kumshuhudia.
定是出自暗叉之手。
Na ninafikiri watu wenye uwezo na mabavu ya kufanya hivi ni hao Shadow Palace peke yake. Binti akisema, yani Guardian Duke, unataka kuniweka katika kizuizi kwa mheshimiwa kabisa. Sikute kweli unashirikiana na hao watu eti.
父皇，
Binti aliposema vile basi Crown Prince akasema, nafikiri kusema ukweli huyu binti ambaye amefanya hivi akijifanya ni shuhuda,
想必
够了，
mtu kama huyu anatakiwa kuhukumiwa kwa sababu amekudanganya wewe kama mfalme.
差点再次引起两国战争。
Hivi mnajua nyinyi mlitaka kutibua tena vita kati ya nchi yetu pamoja na nchi ya jirani ambayo inaitwa nchi ya Wei.
告老还乡算了。
Alafu wewe mzee Guardian, mzee Duke, unatakiwa ujiuzulu wewe.
好一个暗叉，
Yaani siamini kabisa. Mnaniletea taarifa za Shadow Palace hapa. Mheshimiwa alikuwa tayari amekwisha kasirika kweli kweli.
宫里来了。
Sikutegemea kabisa. Sasa Guardian Duke akawa anataka kufanya kitu akimtumia yule bibi ambaye ni Yilan Feki. Binti akainua kisu. Unajua zamani hao walikuwa wanatumika kwa style design fulani. Wanaambiwa wafanye vitu na hata kama wangejua watakufa, lakini watafanya tu. Shichi, nafikiri hatuwezi kutoroka katika huu mtego. Hatuwezi kutoroka kabisa. Alimsemesha kitu Shichi ambaye tunamjua sasa yeye huyu ndio huyu hapa ambaye ndio Consort Wei. Tutakuwa tunamuita tu princess.
殿下，吴殿下，您的伤病。
Mheshimiwa, sasa imekuwa vipi tena? Ili jeraha lako pia ni baya sana eti. Sasa kumbe kile kisu alichotobolewa nacho ni kisu ambacho pia kilikuwa kina sumu. Hiyo sumu wanaita ni sumu ya wino, wanaita ink poison.
我配成
Huyu bibi sasa ndo anajua jinsi ya kutengeneza madawa yanayoweza kutibu hizo sumu.
药，
Nasema sasa, yani kwa kusema ukweli hiyo sumu iko mwilini mwako mwanangu mpaka sasa.
怕是我与太子串通好，
Na hauogopi labda pengine nikikuletea dawa utahisi mimi nashirikiana na Crown Prince?
和威胁。
Kwa sababu kusema ukweli, yani mimi nilishaachanaga kabisa na haya maswala.
从那之后，
Labda nikuulize, zamani hizo wakati Malkia alipokuwepo, wewe ulitumika na naamini watakuwa walikulazimisha kutengeneza sumu ya aina hii.
他
Mimi nakuamini ikiwa umeamua sasa utanishirikisha, I mean utanihudumia mimi au kunitumikia mimi. Sasa tunaona ana haka kapochi kadogo. Mara ya mwisho wakati ulipoenda kumfuatilia mama yake na bibi ya Consort Wei, halafu wakati ule utamkumbuka Yilan alikamatwa akadondosha kapochi fulani. Hako kapochi ndo kalikuwa na hii sumu ndani. Kwa nini alikula hiyo sumu? Alitaka kuona hiyo sumu inakuaje. Imagine mtu anaonja sumu. Nataka msimwambie mtu yoyote haya mambo, hata mama yangu pia. Mengene, hebu nenda mtafute Nani Tong. Nani Tong ndiyo yule bibi ambaye ana uwezo wa kutengeneza dawa tiba inayoweza kuleta afya tena baada ya kuinywa ile sumu.
远远的，这样
Nataka wewe binti ukae mbali na mtoto wangu Shao. Wewe una mikosi kabisa, sitaki kukuona karibu na mtoto wangu. Sasa leo Consort alikuwa ametemewa cheche na bi mkubwa, malkia mwenyewe, ambaye tunaweza kusema ni mke mkubwa kwa mfalme. Lakini wakati binti akiwa anarudi sasa,
娘重获新生。从
akakutana na Crown Prince akamwambia, sasa leo nataka nikupongeze. Na sasa naamini utakuwa Princess Abia halisi. Kuna zawadi nimekuandalia hapa. Natumai kuwa utaipenda.
娘娘确定不打开看，
Una uhakika kwamba utapita hapa bila kuifungua hii zawadi yako kweli?
装的可是依兰的遗物。
Unajuaje kama hivi ndio vitu ambavyo alikuwa amevitumia Yilan au ni vitu alivyoviacha? Kwa sababu Yilan ni moja kati ya watu wa muhimu kabisa kwa huyu Princess Feki, aliamua kufunua ili kujionea.
损毁。
Akasema angalia, vitu vidogo vidogo kama hivi vinaweza vikakuharibia sifa yako.
好多心血，
Nimefanya juhudi kweli kweli.
完整的扒下来。
Sasa nyinyi mnakuja kumdhalilisha mbele ya mheshimiwa. Mpaka mkajua sio yeye.
寂寞深宫中有，
Natumai basi ikiwa utavaa hii siku nyingine utajihisi ni yeye, si ndio eh? Alimsemesha maneno ya kumdhihaki pale.
我一定会杀了
Binti akamwambia, wewe siku moja nitakuua tu, na nitakuua kwa mikono yangu mwenyewe.
您现在是尊贵的位，
Hivi unakumbuka kwamba wewe ni Abia, tena uliotoka katika nchi yetu ya jirani ya Kenya, akiwa anamaanisha basi nchi ya jirani ya Wei.
算算，该发了吧？
Usije ukasahau kwamba sumu ambayo imo ndani katika damu yako ni mimi tu pekee ambaye ninayo dawa inayoweza ikakusaidia. Na kweli bwana, binti alipofika tu ndani, basi ile sumu ikaanza kufanya kazi. Ukweli ni kwamba huyo Crown Prince aliwahi kumpa kidonge wanaita ink poison. Ni sumu ambayo kila anapofika usiku maumivu ni makali sana, utasikia moyo unauma sana na hali fulani unaisikia moyo unakwenda mbio na unaweza kutapika damu pia. Sasa ndio sumu ambayo pia iliwekwa katika kile kisu alichokitumia yule Yilan Feki kumchoma huyu Prince Shao.
若此次还不成，
Huyu bibi sasa ndo anaitwa Nani Tong, aliitwa hapo na msaidizi wa Prince Shao kama alivyokuwa ameelekezwa. Prince huyo ana msaidizi wake anaitwa Meng En. Kumwambia lakini kumbuka, kama ikiwa basi hii haitakusaidia hii dawa, kuna aina ya sumu zingine nikikupa dawa mimi kama haikusaidii ujue ndo unakufa kabisa.
该发了吧？欢迎随时来求我。
Na binti pia alipokuwa akisikia ile maumivu alikumbuka kwamba Prince au Crown Prince Ouyang Heng alimpatia ile sumu huyu binti ili apate maumivu makali sana. Sasa fikiria binti anapata maumivu makali kiasi kwamba anaweza kujitoboa mkono na kisu bila kujisikia maumivu yoyote. Mwamba huku naye anajitahidi kunywa dawa ambayo ameletewa na Nani Tong, bibi ambaye ndio mtaalamu wa mambo ya tiba, ili ajisikie vizuri. Chunkani yuko pale nje anajisikia uchungu mwingi sana.
殿下，
Haya, huku unaambiwa Shao naye ni anatapika kwelikweli damu.
只是
Yote haya yalifanywa na Crown Prince.
全解毒
Bibi akasema hii sumu ni kali sana.
够。
Bado dawa niliyokupa imeshindwa kutibu sumu yako. Inabidi tutafute namna nyingine nitengeneze nyingine tena. Hoya Meng'eni, naomba usije ukamwambia mama yangu, umenisikia? Meng'eni akatingisha kichwa, sawa. Ingia ndani. Chankana akawa ameruhusiwa kuingia. Alipofika mule ndani, analeta vile vitu alivyojionea yeye mwenyewe hakutegemea kabisa. Anafika mule ndani, kusema kweli, anampata mrembo akiwa ameutoboa toboa sana mkono wake. Unaambiwa kuna wengine wanajipigiza vichwa huko magerezani ili wafe tu. Maumivu yake ni makali, huwezi kuvumilia.
你。明安也说了，
Nimekuja hapa, Ming'eni amesema kwamba lile jeraha la Prince sio kubwa sana. Basi ni sawa, taarifa imenifikia. Binti moyo wake ulikuwa unamuuma sana. Maana yake anakumbuka mara ya mwisho huyu Consort Wei alimsaidiaga wakati yule Eunuch Lee alipomletea mambo yasiyofaa. Sasa kesho yake asubuhi jamaa akawa amepata nafuu kidogo.
身体如何了？
Vipi, unajisikiaje? Meng'ene anamuuliza.
已经暂时压制住了。
Naona hiyo dawa niliyokunywa kidogo kwa mbali si mbaya sana, imenituliza kidogo.
捉拿的暗差之人，
Kuna mfungwa huko gerezani nasikia amejipigiza ukutani amekufa.
撞壁而死。
罢了，
Bwana achana na hiyo.
墨罪之毒，
Hii sumu hii I say inasababisha maumivu makali sana. Yaani ni kali sana.
那他
Sasa sijui kama mimi napata maumivu haya inakuwaje kwa Consort Wei. Basi unaweza ukaenda. Lakini alipokuwa basi ametoka mida ya jioni, anakutana na binti naye akiwa katika hali ambayo kidogo ni nzuri. Hii ni kusema kwamba binti sasa amepata nafuu.
为什么不进来？
Kwa nini basi usiingie ndani? Nje kuna baridi. Nje palikuwa na mbalamwezi fulani. Akamwambia basi nafikiri mwezi huu wa leo ni mzuri sana.
顾上。
Hautaki tukakaa hapa pamoja tukaenjoy? Walisimama nje pamoja ili waweze kuenjoy ile mbalamwezi. Mwamba naye kweli alimpa ushirikiano, wakawa wameamua kupata time wakiwa pamoja.
哦，对了，你的伤怎么样了？
Halafu jeraha lako vipi, linaendeleaje? Mimi niko poa tu, wala usijali kuhusiana na mimi.
太 子的眼线，
所以呢？
Kwa hiyo
所以，
unamaanisha kwamba hebu acha kuwa na hofu sana kuhusiana na majeraha yangu.
你要是再丑的话，我
Ni ukweli inauma sana. Sasa wanatazamana kwa mahaba kwelikweli. Unajua tayari wameshajikuta wamesaidiana kwenye mengi, na hapa walikofika mahaba ni nje nje. Binti anamwangalia kijana kwa moyo wa kumtamani kabisa, na kijana naye anaona mambo yake kama yanaelekea kumuendea endea hivi. Basi walianza kusemezana maneno ya mahaba kwelikweli wakiwa peke yao. Mwambie kipenzi, hivi umewahi kufikiria ni aina gani ya maisha unayotaka kuja kuishi baadaye? Binti anasema hapana, na wala sijawahi kuthubutu kabisa kutaka kufikiria hilo.
像所有的愿望都会事与愿违。
Tangia mimi nianze kuwa mfungwa, sijawahi kamwe kujiona kama nataka kuja kuishi maisha, yani nitakuja kuishi maisha ya furaha. Akasema ikiwa basi hiyo ndio hatima yako, mimi niko tayari kuwa na wewe tuteseke pamoja. Ni kwa sababu naamini tukiwa pamoja tunaweza kushinda vipingamizi vyote.
好，
Mtoto wa kike akamjibu sawa.
时候不早了，我该。
Sasa usiku umeingia, naomba uniruhusu mimi nirudi, na wewe pia basi naenda kapumzike. Haya, wakawa wanaagana kwa staili hiyo. Mtoto wa kike anaondoka polepole, lakini kijana akawa amezidiwa. Sasa kuna kitu cha kipekee amefanya hapa, kitu cha kipekee kabisa.
洋洋，
Akamwambia, sikiliza kipenzi,
我倾慕你许久，
nimekuwa nikikupenda muda mrefu sana na nitaendelea kukupenda hivyo maisha yangu yote.
执子之手。
Mimi bado nahitaji kuwa pamoja na wewe, nahitaji tuzeeke pamoja. Unanielewa? Lakini basi unaambiwa Consort Wei hakutaka kumjibu kwa maneno, isipokuwa aliamua kumchumu moja kwa moja. Yote haya ni katika kuonesha upendo wake, ya kwamba kile ambacho kijana amezungumza basi yeye alikielewa. Yaonesha wazi kwamba yale mapenzi aliyokuwa nayo moyoni mwake yalikuwa ni mengi na ya kutosha. Labda pengine alisubiria tu siku moja kijana atamke ili aweze kujiachia kuanzia hapo. Usisahau kwamba ni episode ya 15 na bado kutakuwa na mwendelezo wa episode ya 16. Tamthilia inaendelea na kuna mengi ya surprise mbele. Kusema ukweli, hii basi ilichukua muda, nafikiri imevunja rekodi ya zile tamthilia zangu zote ambazo waga nazifanya, sababu wametumia muda mwingi sana kwenye katukio hako, na kusema ukweli kijana amejipatia raha. Haya basi mtazamaji, asante kwa kuitazama episode ya 15 yote mpaka mwisho, na nafikiri inakuja episode ya 16 muda sio mrefu utapata nafasi pia ya kuburudika. Tuendelee kuenjoy mimi na wewe kutazama To Love or to Defy. Katika episode ya 16 kuna mengi pia ambayo bila shaka utayapenda na kuna kitu ambacho hakipaswi wewe ukikose. Maana yake mimi nikienda na hizi tamthilia basi sipendi upitwe na episode ya aina yoyote. Kumbuka basi kusubscribe, kumbuka kucomment, na ukifanya hivyo hakikisha majina yako yanakuwepo katika comment yako. Hakikisha una like pia, kama kushare ikiwezekana share. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Unaweza kunipata katika YouTube channel kadha wa kadha. Ikiwa una matangazo yako, unaweza kunitafuta kwa namba yangu ya simu, nitakuwekea matangazo yako. Gharama si kubwa, ni nafuu kabisa. Tumia tamthilia hizi ambazo zina maelfu ya watu wanayotazama. Imagine tamthilia moja inatazamwa na watu wengi kabisa. Unaweza kupata nafasi ya kutangaza biashara yako hapa na mambo yako yakakuendea vizuri sana. Nataka nikwambie basi, ukitumia fursa hii kuna mengi ambayo ni manufaa utakayoyaona, kwa sababu hizi video zinaishi kwenye mtandao kwa muda mrefu. Kila atakayekuja kutazama, maana yake atapata ujumbe kuhusiana na bidhaa yako moja kwa moja. Basi usisahau tunaelekea kuona episode inayofuata.